Sasa tuelekee kule kwengine ambako familia moja huko Vihiga ya watu wanane katika kijiji cha Mbihi, kaunti hiyo, inauguza majeraha baada ya kuvamiwa na majambazi wasiojulikana nyakati za usiku. Kwa sasa wanaiomba idara ya polisi kupiga doria bila kusuasua ili kukomesha visa hivyo ambavyo huwaacha wengi wakikadiria hasara, majeraha na maafa inavyotokana na uhalifu. Kevin Imbugwa ana mengi zaidi.
Familia moja ya watu wanane wanaendelea kuuguza majeraha na kuhofia hali ya usalama wao. Hii ni baada ya wao kuvamiwa na majambazi kwa upanga na kukatakatwa wakiwemo watoto wachanga.
Pesa ile nilikuwa nayo wakachukua. Simu wakaniambia leta hii simu, wakachukua simu, wakanivuruta, wakanipeleka mpaka kwa nyumba. Nilipofika kwa nyumba wakanishika, wakanisukuma kwa mahindi hapo. Mahindi ilikuwa hapo sitting room. Waliponisukuma kwa mahindi, mmoja akachukua panga. Alipoinua panga anataka kunikata shingo, msichana naye akaona hapana, wanataka kukata mama. Akakuja akaangukia mtu mmoja, na huyo mtu akasukuma msichana akaenda naye mpaka hapo kwa corridor. Ikabidi nimebaki na mtu mmoja ananipiga tu na panga.
Walikuwa pia na shoka, walikuwa na vitu zingine zinakaa fork hivi. Walikuwa wanatumia, I think hizo ndio walikuwa wanatumia kuwachoma hapa. Lakini kitu sisangu aliniambia, wamesema hawajamalizana na sisi, hata kama itachukua muda upi watarudi.
Katika hiyo harakati wananchi walipatwa na ghadhabu, waliweza kuvamia jamaa mmoja ambaye anaitwa Benjamin Alas Kiptoo Benja. Huyu Benja ni mmoja ambaye alihusika kwa kisa moja ambapo ilikuwa mwaka 2020, waliweza kuua daktari Kennedy Ambani na familia yake.
Wakazi kaunti ya Vihiga wanakerwa na ongezeko la uhalifu linalosababisha maafa ya wenzao. Kwa sasa wanaitaka idara ya polisi ikishirikiana na utawala vijijini kukomesha visa hivi ili kutofia usalama wao. Nikiripotia NTV Mashinani kutoka kata ndogo ya Mbihi, kaunti ya Vihiga, langu jina ni Kevin Imbugwa.